Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni rasmi wa shughuli yetu hii, naomba nitoe ahadi mbili kwako kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa CCM. Sisi tunajua kwamba kazi ya kwanza ya Umoja wa Vijana ndani ya kanuni zinazotuongoza, moja, sisi ndio walinzi wenu, ni walinzi wa viongozi wa chama na serikali ndani ya eneo husika. Kwa maana hili ndilo jeshi la Chama cha Mapinduzi. Tukuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo la kwanza, tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji Novemba 27, Umoja wa Vijana wa CCM wa mkoa wa Kagera tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha chama chetu kinapata ushindi wa kutosha katika uchaguzi ujao. Na namna gani tutashinda, namna gani tutafanya, tumeandaa mpango mkakati kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nitakuomba dada yangu katibu wa Umoja wa Vijana, anapoondoka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hebu chomoa ile nanilii mpango mkakati mmoja kwenye makablasha yetu, tumkabidhi pamoja na taarifa yetu, aende nao ili yale tuliyoyaandika katika mpango mkakati au anarejea, anatukumbusha au anatusuta tutakapokuwa hatujafanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunao mpango mkakati. Siwezi kuueleza kwa sababu ya muda, lakini lengo na makusudi ni kuhakikisha tunakifanya chama chetu kinashinda ushindi wa zaidi ya 90%. Tunahakikisha tunawasajili kwanza kuwa wanachama wa Umoja wa Vijana wa CCM. Tunazungumzia vijana wa kuanzia miaka 15, lakini wale waliofikisha miaka 18 tunawafanya kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na ndio maana amepewa sifa hapa mtehama wetu wa wilaya Muleba kwa kazi kubwa, kwa sababu tayari tumeianza, tayari kazi hiyo imeanza na tunaiendeleza kuhakikisha tunawafikia vijana wote na tunawaandika, tunakuwa na taarifa zao ili tuende nao katika uchaguzi. Lakini jambo la pili katika mpango mkakati, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunahitaji kuhamasisha vijana sio tu wawe sehemu ya kuwasindikiza wagombea. Vijana hawa walioko mbele yetu wawe ni sehemu ya watu watakaochukua fomu na kwenda kuomba nafasi katika nafasi ambazo zitakuwa zimetangazwa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini la tatu, tunahitaji vijana zitakapokuwa zimetangazwa nafasi za kwenda kujiandikisha katika daftari la mkazi kwa ajili ya uchaguzi huo, tuhamasishe vijana wote wahakikishe wanajiandikisha katika daftari kwa ajili ya kushiriki uchaguzi huo. Kawaida oye! Hii ni kazi ya mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa CCM kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Taifa. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, nilitaka niseme kwamba kazi za kisiasa Umoja wa Vijana wa CCM tumezifanya kwa kiasi kikubwa na tutaendelea kuzifanya. Sisi tuna slogan tunasema usingizi sio nini? Sio kipaumbele. Na leo tumeongeza tukasema usingizi ni anasa. Vijana hatuna muda wa kulala. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa halali, sisi tunalalaje? Pigie makofi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini jambo lingine, kazi ambayo tumebaki nayo ndugu mgeni rasmi, tunafahamu kwamba siasa ni uchumi. Tukiri mbele ya baraza hili kwamba katika eneo la uchumi, Mheshimiwa mgeni rasmi, hatujafanya vizuri. Na ndio maana tukakaa juzi, tumekaa na kikao cha kamati ya utekelezaji karibu masaa 12 mpaka asubuhi kuhakikisha tunaufumua mpango kazi wetu na tunauleta kwa wajumbe wa baraza. Tunawaambia kwamba kazi ya siasa tumeshafanya na tunaendelea, lakini tunayo kazi ya kuhakikisha jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM sio jumuiya tegemezi tena, kuanzia kwenye level za kata, wilaya mpaka mkoa. Na ndiyo maana katika taarifa ambayo ameisoma katibu, umesikia mahitaji tulionayo.